Neno ushemasi wa mpito nchini Tanzania limekuwa likisikika sana licha ya ukweli kuwa watu wengi wamekuwa hawana majibu ya kueleweka kuhusiana na ushemasi huo wa mpito. Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Jude Thaddaeus Ruwai'ch ametolea ufafanuzi kuhusiana na ushemasi wa mpito na ushemasi wa kudumu wakati wa homilia yake ndani ya kanisa la Mtakatifu Bonaventure Kinyerezi. Ibada hiyo imefanyika tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2022 na kutoa daraja takatifu la ushemasi kwa Frateri Isidori Tarimo na daraja la upadri kwa Shemasi Reni Rimgani, Ayubu Lognus na Marcus Masud, ambapo kwa sasa hao wote ni mapadri. Nina imani kuwa watu wengi wamekuwa hawafahamu kuhusiana na shemasi wa kudumu, licha ya ukweli kwamba watu wengi wamekuwa wakifahamu kuhusiana na ushemasi wa mpito, ambapo mara baada ya muda mtarajiwa huyu atakuwa padri. Sasa je, ni nani hasa shemasi wa kudumu? Tazama kwa undani video hii na kisha ninakualika usubscribe channel ya Breez Online TV ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali za kanisa popote pale ndani na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Isaac Mziwanda, karibu.
Leo unapewa ushemasi ambao tuutambue kama ushemasi wa mpito. Nasema ushemasi wa mpito kwa sababu kuna pia mashemasi wa kudumu. Kwa bahati katika kanisa la Tanzania rasmi hatuna mashemasi wa kudumu, lakini katika nchi za Ulaya wako mashemasi wa kudumu. Mashemasi hao wa kudumu ni watu wazima, watu wenye ajira zao, watu wenye wake zao na watoto wao. Hao hawana mpango, wito wala matamanio ya kuelekea kwenye upadre. Ila wewe ninaamini unayo shauku ya kuelekea kwenye upadre. Kwa hiyo ushemasi tutakaokupa leo ni ushemasi wa mpito. Utapaswa kuishi, kuhudumia walau kwa miezi 6, alafu utazamwe na ukionekana unafaa basi upendekezwe kwa daraja. Tunakuomba uishi vema wito wako kama shemasi, na wito huo unakukabidhi majukumu mazito. Jukumu la kuhubiri neno, jukumu la kuhudumu altareni, jukumu la kuwahudumia wagonjwa, lakini pia jukumu la huduma, huduma ya huruma na matendo ya upendo. Jitahidi kuishi hayo, nasi tunakusindikiza kwa sala zetu. Wapendwa mapadre wateule, upadre mnaouendea ni wito mtakatifu sana, na wahusia msiuchukulie kiholela. Uchukulieni kwa uzito unaostahili uwakfu wenu. Uchukulieni kwa uzito unaostahili wito wenu. Nanyi kama mapadre, najua kwamba nyote watatu mmeshafungwa kwa nadhiri za kitawa. Niweke msisitizo katika wito wenu wa upadre kama watawa, mtaitwa muishi nadhiri zenu ya usafi wa moyo, ya utii na ya ufukara. Muwe huru kumhudumia Mungu na watu wake. Ninyi na shemasi mnaitwa muwe watu wa sala, kwa sababu ni kwa nguvu ya sala tu mtaweza kudumu katika wito wenu.
Bila sala mtakuwa hohehahe. Bila sala mtayumbishwa na kila upepo. Jipangeni kwa hiyo kuzama katika sala, kuzama katika huduma, kuzama katika wito wenu kama makuhani mnaoshirikishwa wito wa Kristo wa kufundisha, wa kutakatifuza, wa kuongoza. Na Mungu Mwenyezi awabariki na kuwategemeza. Amani ya Kristo iwe nanyi.
AMECEA ni nini?
AMECEA ni shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katoliki kwenye nchi za Afrika Mashariki na Kati.
AMECEA inafanya mkutano mkuu wa 20 unaofanyika nchini Tanzania kuanzia Julai tarehe 8 hadi tarehe 18, 2022.
Mkutano huu unaongozwa na kauli mbiu ekolojia ya utunzaji wa nyumba yetu ya pamoja katika kuishi, Laudato Si.
Waumini tushiriki kikamilifu kuungana na maaskofu wetu wa nchi za AMECEA kuitunza dunia yetu ambayo ni nyumba yetu sote.
Nikukumbushe, AMECEA ilianzishwa mwaka 1961 na inaundwa na nchi ya Ethiopia,
Eritrea, Kenya,
Malawi, Tanzania na Zambia,
Sudani na Uganda, ambapo Somalia na Djibouti ni waalikwa. Ni wito wa mababa askofu wote Tanzania pamoja na nchi ambazo zinaunda shirikisho la AMECEA kujumuika pamoja katika kuwezesha mkutano huu uweze kufanyika.
Ikiwa ni ndugu, jamaa au rafiki, unaalikwa na maaskofu wa Katoliki Tanzania kuwezesha mkutano huu.
Ni hapa ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Watanzania wana upendo, Watanzania tuonyeshe ukarimu kwa maaskofu wengine wote ambao watakaofika katika mkutano huu. Nikukumbushe, zaidi ya watu 400 watashiriki katika mkutano huu. Tunauombea na tuzidi kuombeana ili mkutano huu ufanyike kwa amani na usalama.
AMECEA ni nini?
AMECEA ni shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katoliki kwenye nchi za Afrika Mashariki na Kati.
AMECEA inafanya mkutano mkuu wa 20 unaofanyika nchini Tanzania kuanzia Julai tarehe 8 hadi tarehe 18, 2022.
Mkutano huu unaongozwa na kauli mbiu ekolojia ya utunzaji wa nyumba yetu ya pamoja katika kuishi, Laudato Si.
Waumini tushiriki kikamilifu kuungana na maaskofu wetu wa nchi za AMECEA kuitunza dunia yetu ambayo ni nyumba yetu sote.
Nikukumbushe, AMECEA ilianzishwa mwaka 1961 na inaundwa na nchi ya Ethiopia,
Eritrea, Kenya,
Malawi, Tanzania na Zambia,
Sudani na Uganda, ambapo Somalia na Djibouti ni waalikwa. Ni wito wa mababa askofu wote Tanzania pamoja na nchi ambazo zinaunda shirikisho la AMECEA kujumuika pamoja katika kuwezesha mkutano huu uweze kufanyika.
Ikiwa ni ndugu, jamaa au rafiki, unaalikwa na maaskofu wa Katoliki Tanzania kuwezesha mkutano huu.
Ni hapa ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Watanzania wana upendo, Watanzania tuonyeshe ukarimu kwa maaskofu wengine wote ambao watakaofika katika mkutano huu. Nikukumbushe, zaidi ya watu 400 watashiriki katika mkutano huu. Tunauombea na tuzidi kuombeana ili mkutano huu ufanyike kwa amani na usalama.